Naimba, nilikuwa naimba kwenye kwaya ya vijana. Ndio akaniona, akasikia ninavyoimba, akasikia kitu fulani. Sijui sasa yeye alisikia sauti yangu akavutiwa. Ndio akawa ameniomba sasa nijiunge na kwaya ya Zabronsingers.
Okay.
Na mimi kwa sababu nilikuwa napenda uimbaji, sikusita kwa kweli, nikakubali, nikasema
Mwalimu anajicho.
Mwalimu ana jicho.
niende nikaimbe kwa sababu nilikuwa napenda kuimba.
Okay. Yes, safi.
Ndio nikakubali, nikamwambia tu aongee na wazazi, akanichukua nikaanza kuimba kwenye kikundi hicho cha Zabronsingers. Ndio
Wow. Na huu ni wimbo wako wangapi? Wa kwanza?
wimbo wa kwanza kabisa.
Unauonaje kabla tujauachia hapa? Wewe unauona vipi sikio lako na ukiusikia unauona wapi?
Wimbo namshukuru Mungu kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza watu wameupokea vizuri kwa kweli.
Okay.
Yaani sio kawaida.
Okay. Wimbo wako unaitwa Fungua Njia.
Ndio wimbo unaitwa Fungua Njia.
Kwa nini?
Fungua Njia naweza nikajisemea kwanza kwangu mimi mwenyewe kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza Mungu amenifungulia njia. Namuomba Mungu afungue njia katika uimbaji wangu kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Lakini Fungua Njia naweza nikasema ni kila mtu anaweza akalitumia hilo neno kwamba fungua njia wakati wa labda kuna shida fulani au ugumu fulani anaopitia kwenye maisha,
Nakwambia hiyo, yaani ukijaribu supu inakukomboa.